Kama ambavyo tunajua Simba Sport Club iliweza kuvunja benchi lake la ufundi na kuweza kuondosha kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu, lakini pia kocha wa makipa pamoja na viungo. Sasa vipi kuhusiana na kocha wa makipa? Unaambiwa kwamba Shelton ameweza kurudishwa Simba Sport Club. Hii imekaa vipi? Tuenze tu pamoja na mimi Sports Lady Rehema Kavishe hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Habari kamili ni kwamba kocha wa zamani wa makipa wa Simba, anamzungumzia Mohamed Mharami maarufu kama Shelton, amerudishwa Msimbazi kwa sasa akiunda benchi la ufundi la timu hiyo ambayo jana siku ya juzi jioni, tukizungumzia Jumapili, ilikuwa uwanjani kumalizana na Nyasa Big Bullet ya Malawi katika mechi ya marudiano ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Licha mabosi wa Simba kufanya siri, lakini Dream Online TV tunafahamu Shelton tayari ameanza kazi Msimbazi akiwanoa makipa wa timu hiyo wakati alipokuwa akijiandaa na mechi ambayo alicheza marudiano dhidi ya Nyasa Big Bullet pale kwa Mkapa. Shelton aliondolewa Simba mwishoni mwa mwaka juzi na nafasi yake kuchukuliwa na Milton Enion aliyepo Yanga kwa sasa. Shelton anaungana na kocha wa mpito Juma Mgunda na wasaidizi wake Suleiman Matola na Sebastian Nkoma aliyetua wiki iliyopita Simba ilipojiandaa kucheza ugenini na Big Bullets. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema Shelton amechukuliwa ili kuliongezea nguvu benchi baada ya kuondoka kwa Zaroni Maki na wasaidizi wake akiwemo kocha wa makipa Mohamed Rachid na yule wa viungo Sbai Karim walioenda kuinoa Al Ittihad ya Misri. Afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali alipoulizwa kwa njia ya simu alijibu kwa kifupi, sina la kusema kwani akili yetu kwa sasa ipo kwenye mechi zinazofuata. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukijibu afisa habari. Kwa hivyo habari ndio hiyo kwamba Mharami tayari amerudi ndani ya Simba Sport Club kuwanoa kina Manula na wenzake. Bana, mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe. Una lipi la kusema kuhusiana na kocha huyu? Niambie hapo chini kuna comment section, alafu mimi nitaona namna kupita na komenti hizo baadaye katika stories zinazofuata. Kusubscribe ndo kitu pekee, usisahau kufanya hivyo.